Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Saa Heri ya Maombi, ili tukaweze kuomba Mungu pamoja nawe, maana tumeshapokea maombi yako na Mungu atatusikia na atatujibu. Bora tu uwe na imani. Mimi ni mwelekezi wako Christine Onguru. Kabla tujaanza, hebu tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa wakati mwingine ambao umetukubalia sisi binadamu wadhaifu tena wanyonge tuje kwako, maana hii tu ndio njia ambayo tunaweza kuwasiliana nawe. Sasa tunataka kuleta maombi yetu kwako, hebu katusikilize. Ondoa dhambi zozote ambazo zitazuia maombi yetu yasifike kitini pako pa enzi, na Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu, akatembee nasi. Asante kwa kusikia na kujibu, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Leo ningependa tukaimbe wimbo. Wimbo huu ni kutoka kwa nyimbo zetu za Kikristo namba 156. Tuimba fungu la kwanza na la tatu. Hebu tukaimbe pamoja. Uniongoze Yehova, ni msafiri chini, ni mnyonge uhodari, nilinde kwa mkono. Unitunze, unilinde, unionyeshe njia, unionyeshe njia. Wakati wa kuuvuka ule mto Yordani, hofu yangu ufariji, nione uso wako. Nyimbo shangwe, nyimbo shangwe, nitaimba daima, nitaimba daima. Mwandishi wa wimbo huu alitazama akaona ni Mungu tu anaweza kumwongoza. Sasa akamwalika akasema, uniongoze hapa chini duniani, mimi ni msafiri tena mnyonge, lakini Mungu ni mhodari. Kwa hiyo alijikabidhi kwake, akasema ni Mungu tu anaweza kumtunza, anaweza kumlinda ili akamwonyeshe njia ambayo atatembea kwayo. Alafu akasema ukifika wakati ule wa kuvuka mto Yordani, wajua mto Yordani ni mambo mengi. Labda kuna changamoto, labda kuna mambo ambayo hauyaelewi pale mbeleni mwako. Wakati kama huo ukifika, hofu huwa unamuingia binadamu, lakini anasema akaone uso wa Bwana, akamfariji akaone uso wake. Na kualika nawe pia ukaone uso wa Bwana, ili ukawe na wimbo wa shangwe, ukaimbe kwa shangwe na uimbe wimbo huo wa shangwe daima dawamu. Hata yakiwa magumu vipi, imba tu wimbo huo. Karibu tunapoanza msururu wetu wa maombi, ningependa ukafikiria mambo ya wimbo ule yakakuongoze. Mwalike Bwana katika maisha yako. Hebu tuanze kumwombea. Kuna mtoto huyu aitwaye Brian. Tukamwombee, anahitaji maombi ya haraka. Nadhani ni mzazi wake ametuma ombi hili. Hebu tukamkumbuke kwa maombi. Mungu na Baba wetu wa mbinguni, sisi hatumjui huyu Brian, maana sisi ni binadamu wenye upungufu, lakini Mungu unamjua, unamtambua, ni mtoto wako. Asante kwa maisha yake. Sasa kwa sababu anahitaji maombi ya haraka, sasa tunakuomba ukaingilie kati, ukashughulikie jambo hilo ambalo linahitajika likaweze kutatuliwa haraka. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye kabla hatujafikiria tayari umeshatenda. Asante kwa kujibu ombi hili, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu anamsikia, anakusikia na atashughulikia Brian. Kinyaa ametuma maombi yake. Anasema anaishi na wajukuu wawili na mtoto wa dada yake, lakini hana chochote, hana chakula cha kuwapatia, hana nyumba, amekomboa, lakini tena hawezi kulipa kodi ya nyumba ile. Anaishi kule Meru. Hebu tukawakumbuke kwa maombi ili Mungu akaingilie katikati. Mungu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tazama dada Kinyaa yuko kule Meru, ana watoto katika mkononi mwake, anafaa kuwashughulikia. Lakini angalia, Mungu anasema hana hata chakula cha kuwapa. Sasa Mungu, kwa sababu wewe njia zako ni nyingi, sisi tuko hapa lakini tunajua una uwezo wa kumtuma mtu akaende pale. Tunakuomba kwa njia ya kipekee, kamtumie Kinyaa mtu atakayempa chakula, kamfungulie njia atakavyopokea pesa za kulipa kodi. Yuko kule Meru na unatambua, na watu wako pia wako kule Meru. Kwa nguvu za mbinguni tunakuomba ukashughulikie jambo hili.
ili watoto wale wakaache kulala njaa, wakapokea chakula, wawe watoto wenye afya, wakaishi maisha yao sawa tu kama watoto wengine. Jamani Mungu wetu, usimfanye dada Kinyaa akasubiri sana mpaka akafa moyo. Tunamweka kwako. Tunatambua kwamba mambo yote yanawezekana kwako. Tuna ushahidi kwamba pale nyuma umeshughulikia watu na wakaweza kushiba, umeshughulikia watu wakaweza kuishi vizuri, umeshughulikia watu na mipangilio yao ya kazi ya maisha ya pale ya hapo mbele yakafaulu. Tunakushukuru kwa sababu na hili pia utalishughulikia. Asante, maana tumeamini kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Dada Kinyaa, Mungu amesikia, atakushughulikia. Tunapozidi kuomba, kuna huyu ambaye anasema tuombee ndoa yake iweze kudumu na mume wake aache kunywa pombe na rafiki wabaya na akapunguze hasira na kisirani. Pia dada yake aitwaye Lilian akaweze kupona, anaugua fibroids. Mungu akaingilia katikati, na rafiki yake Joyce pia anaugua. Yeye anatamani sana Mungu akamshughulikie, akampatie uvumilivu na amani ya moyoni. Hebu tukamkumbuke dada huyu kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunamkabidhi dada huyu mkononi mwako. Ana amani ya moyoni na unaelewa shetani anazidi kumpatia shughuli ambazo zinamfanya asiwe na amani. Sasa angalia, mume wake ana kisirani na ana hasira, anakunywa pombe na ana rafiki wabaya. Tunamkabidhi mume huyu mkononi mwako, ukamtendee kazi, kamshughulikie, kambadilishe nia, kambadilishe maisha yake, ili maisha yake akabadilike kweli kweli, akaachane na maisha ya pombe, akaachane na rafiki ambao sio wazuri, akapokee watu watakaomuelekeza kwako. Kamshikilie na mkono wako wa kuume. Tunamkumbuka dada Lilian ambaye pia anaugua fibroids. Sasa Mungu wetu, unaweza kumguza utumbo wake na akaweza kuponywa. Kaingilie katikati ukamponyeshe. Fibroids sio jambo la rahisi, lakini kwako mambo yote yanawezekana, tunakuamini. Tunamkumbuka na dada Joyce ambaye pia anaugua. Kwa njia ya kipekee kawashughulikie, hawa ni watu wako. Dada wetu anatamani ukamtegemeze, ukamfanye awe mvumilivu. Sasa Mungu wetu, wewe ndio unajua mipaka yake. Kamsimamishe, kamshughulikie kweli kweli. Baada ya yote, sifa na utukufu ni kwako tu zitarudi. Asante kwa kusikia na kujibu. Tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Mungu anakushughulikia dadangu. Zidi tu kumuomba na kusimama naye. Kunaye hapa anasema wanahitaji usaidizi ya maombi ya imani. Maombi ya imani. Na Mungu anasikia. Mungu na Baba wetu, tumesikia hadithi katika Biblia ya yule mtu ambaye alikuja kwako kuomba, akawa na imani duni na hakuamini kutosha. Lakini aliposema, Bwana niongezee imani, ulizidisha imani na ombi lake likajibiwa. Tunaleta familia hii kwa njia ya kipekee. Wanaleta maombi yao ukaweze kuwaimarisha kiimani. Kawasimamishe, kawategemeze, kawafanye wawe watu wako kweli kweli. Kawapatie ishara tosha ya imani yao ikazidi kuongezeka kwako. Asante kwa sababu Mungu wetu, mambo yote kwako yanawezekana. Tunawakabidhi kwako. Roho wako Mtakatifu akawashughulikie, akatembee pamoja nao, akawasimamishe kwako, akawafanye wakakutambue tu wewe kwanza katika maisha yao. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu anashughulikia. Tunaye hapa ndugu Amon. Amon anasema atafanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwishoni mwa mwaka huu. Tukamkumbuke kwa maombi. Hebu tukamwombee ndugu Amon. Mungu wetu na Baba wetu, tazama ndugu Amon amekuja kwako. Anasema mtihani wake unakuja mwishoni mwa mwaka, lakini wewe Mungu ndiye utakayemuongoza. Kwa hiyo anakuomba kwa njia ya kipekee, kampatie afya njema, akili timamu, nafasi nzuri, ili mtihani huo ukija awe na ujasiri tosha, akaweze kuyakumbuka mambo yote ambayo ameyasoma. Na hata sasa anapojitayarisha, kampatie nafasi nzuri ili asikose kufaulu katika matayarisho yake. Kamfungulie njia za kifedha, asikose hata na siku moja pale shuleni. Asante kwa sababu unamsikia, unamshughulikia. Asante kwa sababu ushindi utatokana nawe tu. Tunamkabidhi kwako, kamshughulikie kweli kweli, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Ndugu Amon, Mungu anakushughulikia, nawe tia bidii masomoni, ukasome, ukamweke Mungu mbele. Kunaye hapa anasema katika ndoa yake ana amani. Mungu akamkumbuke. Anaitwa dada Joyce. Pia anasema mtoto wake anaumwa kichwa na wakienda hospitalini hawapati ugonjwa, lakini Mungu ni Mungu mkuu, anaona mambo yote, atakushughulikia dada Joyce. Hebu tukaweze kuomba. Mungu na Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakuja kwako tukiamini kwamba wewe ni Mungu wa watu wote.
Tunakutambua katika maisha yetu. Sasa tunakualika kwa njia ya kipekee ukaingilia katika nyumba ya dada wetu Joyce. Anasema ndoa yake haina amani. Jamani Mungu, kamshinde shetani katika ndoa hiyo, kawapatie ushindi wa kipekee, kawainue, kawazidishie imani yako, kawafanye wakakuangalie wewe tu uwe Mungu wao, kwa sababu wewe tu ndio utakaowapatia upatanisho wa kutosha. Sasa mtoto wao pia anaugua na wakienda hospitalini hawapati ugonjwa, lakini Mungu unajua ugonjwa uliko. Sehemu hiyo kaiguse na mkono wako wa uponyaji ili mtoto huyu akaweze kuponywa. Asante kwa sababu hili utalishughulikia. Asante kwa sababu ushindi huu tunauhitaji ni kwako tu tutaupata. Tunakuja kwako tukitambua wewe ni Mungu tu wa vyote. Kamshughulikia dada Joyce, katembee pamoja naye, kamshike mtoto huyu, kawafanye watu hawa wakakuweke mbele katika maisha yao, ili changamoto yao hii ya ndoa ikaweze kuwa ni jambo rahisi sana utalitatua. Tunakuamini. Asante kwa kusikia, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Dada Joyce, zidi tu kumsimamia Mungu ili akaweze kupatia ushindi. Tunamkumbuka huyu ambaye anasema tumkumbuke katika maombi ya kuwa Maulana afungue njia zake apate ajira ya kudumu. Ni kweli Mungu amekusikia. Hebu tukaombe. Baba na Mungu wetu, huyu ni mtoto wako. Kazi umeshampatia, lakini anaomba ukamfanye akapate kazi ya kudumu ili asije akababaika kazi inapoisha. Lakini pia Mungu, wewe ni mweza yote, unamtambua, unajua akili zake, nguvu zake unazitambua, sehemu aliko unamtambua, tunamkabidhi kwako. Kamfungulie njia hiyo, kamjibu sawasawa tu na mapenzi yako, kamuongoze, kamshike mkono, tembea pamoja naye. Asante kwa kumsikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia na atakujibu. Zidi tu kumweka mbele na zidi pia kushughulikia kazi yake ili yako pia ikaweze kufaulu. Tunaye ndugu wetu Bwana Ochako. Bwana Ochako anasema tukamkumbuke ili akapate njia iliyobarikiwa kupata fedha, akafanye biashara na ukulima ili aweze kujikimu. Hebu tukamkumbuke kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu aliye juu mbinguni, tunamleta Bwana Ochako kwako, unamtambua. Sasa anakuomba ukamfungulie njia akaweze kufaulu kifedha. Kamwonyeshe sehemu atakazopata hizi fedha za kufungua biashara, na pia kamwonyeshe biashara hiyo atakayoifanya ambalo litaleta sifa na utukufu kwa jina lako. Kamfanya akafaulu kweli kweli. Kamfungulie njia ya ukulima pia ili akaweze kujikimu kimaisha, ili akaweze pia kukaa kama anafaulu kwa maisha yake katika sehemu hiyo anayoishi, ili watu wengine wakimuona wakaige mfano wake mwema. Lakini Mungu usimwache akakusahau wewe, kamweke akakutegemee wewe tu, akakuangalia siku zote za maisha yake. Asante kwa sababu unaingilia kati. Asante kwa sababu fedha na dhahabu ni zako, mbingu na nchi ni yako, akili pia ni zako, unawapa binadamu. Kamtendee sawasawa na mapenzi yako, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Bwana Ochako, Mungu amekusikia na atakutendea sawasawa na mapenzi yake. Robert Meli ametuma ombi lake, anatokea kule Kamara, anasema tukamkumbuke ili njia zake zikaweze kufaulu, akapate mafanikio na Mungu akamfungulie njia. Kumbuka tu wewe ni msafiri hapa chini, ni Mungu tu atakuongoza. Hebu tukamwombee ndugu Robert. Baba, kwa jina la Yesu, tunamleta ndugu Robert Meli kwako, tukitambua wewe ni Mungu wake. Maisha yake yako wazi mbeleni mwako, maisha yake yako mikononi mwako. Si wewe ni Mungu wake, ndiye uliyemuumba ukamweka katika dunia hii. Anakuomba kwa njia ya kipekee ukamfanye akaweze kufanikiwa, ukamfungulie njia. Wewe ni Mungu wa mafanikio, na kweli Mungu unafurahia watu wako wanapofaulu katika kazi zao na katika maisha ya hapa. Kwa sababu hiyo tunakuja kwako ili ukaweze kumtendea ndugu wetu Robert. Kamfungulie njia, katembee pamoja naye, kamshike mkono, kamwonyeshe sehemu atakazotembea ili sifa na utukufu zikakurudie wewe baada ya mambo yote. Asante, tunakuamini, tunatambua kwamba umejibu hilo sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Mungu amesikia. Tumepokea ombi kutoka kwa dada yetu aitwaye Bosibori. Bosibori anatoka kule Molo. Anasema ndugu yake anahitaji maombi kwa sababu anasema ndugu huyu anasema anataka kujiunga na Illuminati na anasema anataka kuingia, alafu pia sasa anafanya mambo ya kuogofya, na mambo ambayo anayafanya hapa Yanawahangaisha sana hawa ndugu zake, sana sana dada yake Bosibori. Kwa hiyo anasema tukawakumbuke kwa njia ya kipekee. Ningependa tukasome, kwa sababu ya ombi hili, tukasome kitabu cha Luka. Dada Bosibori, ningependa kuzungumza pamoja nawe. Nikakwambie hivi, Mungu yuko na shetani yuko pia. Lakini Mungu ana nguvu nyingi kumshinda shetani. Na shetani anapotambua kwamba wewe umeingiliwa na uoga, atakuhangaisha. Lakini Mungu yuko kukushikilia. Na tayari alishatoa ahadi. Na mambo haya ya kumshinda shetani hayakuanza leo na hayataisha leo. Kwa hivyo ningependa ukaelekeze mawazo yako katika kitabu cha Luka 10, tukasome fungu la 19. Hapa ni Yesu aliwapa wanafunzi wake nguvu, wale aliwatuma wakaenende kule nje, akawapa nguvu. Sasa akawaambia, walipoenda na wakarudi, walimshinda shetani. Naamini pia nanyi mnaenda kumshinda shetani pamoja na ndugu yenu. Sasa katika fungu la 17 anasema hivi, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Kwa jina la Yesu mapepo yanatii. Kwa jina la Yesu shetani ameshindwa na atashindwa. Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Yaani nguvu za kumshinda shetani Yesu Kristo ameshapeana. Sasa wewe Bosibori, usiogope. Nguvu hizo tumeshapatiwa sisi binadamu. Tukiwa pamoja naye Yesu Kristo tutamshinda shetani. Na huyu ndugu yako tunamkabidhi kwake Yesu, ili Mungu akaweze kumbadilisha mawazo. Mungu ana uwezo. Usije ukatetemeka, usije ukampatia shetani nafasi ya kuhangaisha. Tena tambua hivi, akasema baada ya hapo, ni kweli nguvu tutapatiwa, shetani tutamshinda, tutaomba, lakini tusifurahie hayo. Tufurahi sana kwamba majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Sasa tunapoomba, kamwamini Mungu. Usimwogope shetani. Shetani yuko ndiyo, lakini Mungu yuko. Kamwamini Mungu, kwa sababu usipoamini ombi hili utazidi kuliomba na utazidi kuhangaishwa. Hebu tukaombe. Mungu na Baba wetu, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakutakuweko na Mungu mwingine kama wewe duniani, hata mbinguni, hata chemichemi za maji kule chini. Wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa sababu uwezo wako ni mkuu. Si uliumba mbingu na nchi kwa kusema na mambo yakatokea. Na hata sasa usemi huo ndo unaoshikilia mbingu na nchi. Na hapajawahi kupatana ajali yoyote, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye una uwezo huo. Tunakushukuru kwa sababu nguvu hizo ni za kumshinda shetani. Na shetani alishashindwa pale msalabani. Na hata leo tukikuamini tu wewe unaweza kutushindania. Kwa njia kipekee namleta dada Bosibori akiwa kule Molo. Tazama moyo wake unasononeka na anahangaika. Jamani, usije ukaacha shetani akamshinda kwa kumfanya awe mwoga. Kamsimamishe, kampatie ujasiri ili akaweze kutembea pamoja nawe. Tunamkumbuka na ndugu huyu wake ambaye anasema anataka kuingia katika milki ya shetani ili akaweze kufanya mambo yale ambayo yanamfurahisha shetani, na hata matendo haya ambayo anayatenda, na si wewe unamuona, unamtambua. Tunakuomba Mungu ukamwokoe, ukamtoe katika mnaso huu wa shetani, ukamshindanie, ukabadilishe mawazo yake. Roho Mtakatifu azidi kufanya kikao katika mawazo ya huyu kijana ili akaweze kurudi kwako. Nguvu hizo ni wewe tu unazo, nasi tunatambua umeshatupatia nguvu na tutaweza kumkanyaga na kutembea na tutaweza kupata ushindi. Tunakushukuru kwa nguvu hizo. Tunakuomba kwa njia ya kipekee, kamshughulikie kijana huyu, kambadilishe mawazo. Tunamkabidhi kwako Mungu wetu na hatutachoka, kwa sababu tunatambua wewe ni Mungu mweza yote. Asante kwa sababu unashughulikia hili. Asante kwa sababu shetani umeshamshinda. Asante kwa sababu ndugu huyu umeshamwokoa. Tunakuamini. Katuongezee imani kama tumepungukiwa, Mungu wetu. Katuombee Roho Mtakatifu kama sisi hatujui kuomba, ili baada ya mambo yote sifa na utukufu zikakurudie wewe. Asante kwa kusikia. Asante kwa kumuokoa kijana huyu. Asante kwa kumsimamisha Bosibori, maana watu wote hawa ni wako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa kukuambia hivi, asante sana kwa kujiunga na kipindi hiki. Na tafadhali tutazidi kumwombea ndugu huyu, ndugu yake Bosibori, ili na Mungu akaweze kuwapatia ushindi.
Na jamani, usimwogope shetani. Mungu ana nguvu kumshinda shetani. Mungu ana nguvu kumshinda shetani. Tazama, tulipoanza tulisema tukabidhi maisha yetu kwake Mungu, ili baada ya hapo kutakuwa na nyimbo za shangwe, tutashangilia maana Mungu atakuwa amemshinda shetani. Na mimi naamini kwamba Mungu ameshamshinda shetani. Nawe amini pamoja nami. Hebu tukaombe kufunga kipindi hiki. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru sana kwa sababu nguvu zako ni nyingi. Na wewe si Mungu ambao utafungwa katika sehemu fulani tukasema Mungu akae hapa. Wewe si Mungu wa aina hiyo. Wewe ni Mungu mwenye uweza, nguvu, na milki yako iko dunia nzima. Unatamalaki. Inuliwa, pokea sifa na utukufu. Asante kwa sababu kwako mambo yote yanakuwa rahisi. Asante kwa sababu kwako ushindi unapatikana. Na kwa sababu wewe ni Mungu, hujawahi kushindwa na hautawahi kushindwa na hautaanza leo kushindwa. Tunajikabidhi kwako ukatupatie ushindi tosha. Asante kwa watu wako walioleta maombi yao na umewasikia na umewajibu. Asante kwa sababu kila siku uko huru kutembea pamoja nasi. Tunakualika kwa njia ya kipekee katika maisha yetu. Andamana pamoja nasi, katupatie ushindi kwako, ili siku hiyo utakaporudi nasi tuwe watu wale ambao tutashangilia kukaa pamoja nawe. Kumbuka nchi yetu kwa njia ya kipekee. Tunajikabidhi kwako, katuongoze, katuchagulie viongozi ambao watatuongoza, watatupatia nafasi ya kuabudu. Asante kwa kusikia mambo yote. Asante kwa kipindi hiki. Asante kwa Hope Channel Kenya. Ukatupatie uwezo wa kuzidi kukaa hapa ili watu wako wakapokee ujumbe wako kwa njia ya kipekee. Asante kwa kujibu, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Sasa ningependa tena nikakwambie hivi, zidi kutuma maombi yako. Nambari zinapita hapa chini, wasiliana pamoja nasi. Pia tungeweza kupokea maombi ya shukrani ili tukalete ushuhuda tosha kwamba Mungu wa mbinguni anajibu maombi. Na jamani, usimwogope shetani. Mungu amemshinda shetani. Kapatie Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako na mambo yatakuwa sawa. Kwa heri ya kuonana.